Katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Niseme kwamba tumepata bahati kubwa sana katika hii tasnia ya filamu. Tumetembelewa na msanii mkubwa sana duniani. Tunaposema Miss Chiume, Connie Chiume, hivi karibuni ambaye ameshiriki katika filamu ya Black Panther. Hii ni filamu ya Hollywood. Ni sio msanii mdogo. Kwa hiyo tumepata nafasi hii leo ametutembelea. Bodi ya Filamu kwa kushirikiana na kampuni ya Refocus Africa ya Marekani, tuko katika hatua za mwisho za kuingia mkataba wa ushirikiano MOU. Na kwa kuanzia, hii ni project yetu ya kwanza ambayo kwa pamoja tumemleta huyu msanii na yuko hapa leo anakutana na wasanii. Ameingia jana nchini na leo hapa anakutana na wasanii, anaendesha kitu ambacho kwa Kiingereza tunaita a master class. Ni mafunzo mafupi kama masaa mawili hivi na wasanii wetu hapa. Katika speech yake pale ameshare experience yake kidogo kwamba alikotokea, alianza kama mwalimu, lakini akaona kwamba kule sio kwake, akatamani kuwa msanii, akaona kwamba ndio kwake zaidi, kwa akaingia kwenye sanaa na amekuwa anafanya sanaa, na hata hivi tunavyoongea yuko katika tamthilia moja, sijapata jina lake, lakini yuko katika tamthilia na yeye ndio main character katika hiyo tamthilia huko Afrika Kusini. Kwa hiyo amekuja hapa leo, tuko naye kwa ajili ya kutoa mafunzo na hamasa kwa wasanii wetu wa Kitanzania.
Wito wako kwa wasanii sasa kutumia ujio wake ni upi?
Mimi niseme kwamba hizi nafasi ambazo hazitokei mara kwa mara, ni nafasi ambazo zinatokea mara chache, kwa nadra sana na kwa gharama kubwa. Kwa hiyo inapotokea nafasi kama hii, basi wasanii wetu wanapaswa kuzichangamkia nafasi hizi. Kwa sababu mwezi leo tumeweza kumleta huyu msanii wa kike hapa, lakini tunategemea nadhani mwezi ujao au miezi miwili ijayo tutamleta director. Huyu ni msanii, ni mwigizaji, lakini tutamleta sasa mtengenezaji.
Jina langu mimi ni Kanal Idi Omari Kipingu, mstaafu, na katika Refocus Africa mimi ndio country chairman, sasa ndio mwenyeji. Kwa hiyo shughuli hii inahusu watu wa filamu, lakini Refocus Africa haishii kwenye filamu tu, nikigusia tu mpaka michezo yote na shughuli nyingine zote za kiuchumi na za kijamii. Lakini katika shughuli ya leo kubwa ni kwamba tunataka tutengeneze mustakabali wa taasisi yetu au tasnia yetu ya filamu, kwamba kwanza inatoa ajira nyingi kwa watu mmoja mmoja na ni ajira binafsi. Hilo ndio la kwanza, kwa maana ya kwamba tunataka tuende sambamba na maelekezo ya viongozi wetu, tutengeneze ajira kwa vijana wetu ili kusudi ziongeze uchumi wa nchi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hii ndio dhima ya kwanza, kwamba tutengeneze mustakabali wa filamu zetu, wa sinema zetu kusudi zitoe ajira. Lakini zikishatoa ajira, kwa maana ya kwamba tunazitengeneza zipate ukamilifu wa zile sinema nyingine kama za Hollywood, Nollywood, Bollywood na kadhalika na kadhalika.
Naitwa Mzee Chilo, mwigizaji. Workshop kama hizi jamani zinatujenga. Nimekuwa hapa kwa muda mfupi, lakini nimejifunza vitu vingi sana, kwamba kuna character ambayo unatakiwa uwe nayo. Anasema unapopewa script ni lazima uwe umeshika vizuri, usiku ule ujitayarishe, ujaribu kuangalia kwamba unatakiwa ufanye nini. Kama unaweza kufanya hata utafiti wa muda mfupi, kwa sababu mimi natakiwa niwe daktari kesho. Kwa hiyo daktari anakuwaje? Unakuwa nao kichwani mwako. Siku ya pili tayari umesoma script yako vizuri, ukifika wewe una act tu. Na wakati huo akatuambia swala la nidhamu. Katoa mfano wa leo, nitakiwa tu hapa saa 4 kamili. Wengine wamekuja wamechelewa. Kwa hiyo ina maana ratiba inakuwa imevurugika. Hali kadhalika kwenye location inakuwa unawakera wasanii wengine pamoja na crew, kwa sababu wewe ulikuwa hujajitayarisha. Hujajitayarisha unavyotakiwa ufanye siku ya pili. Lakini workshop kama hizi ni kwamba zinakufunza, zinakuelimisha kuona kwamba wewe msanii unatakiwa ufanye nini ili uweze kwenye level nyingine ya kimataifa ambayo wenzetu wamefanya mpaka wamefikia level ya juu. Kwa hiyo vitu kama hivi ni muhimu.
Wewe ambaye hujahudhuria, nakusikitikia sana. Kweli umekosa jambo kubwa sana, umepata elimu ambayo inatokea kama hivyo mara moja, labda baada ya miaka 5, miaka 10 ndio inatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo inapotokea swala kama hili, jaribu kufika. Na kujielimisha ni kazi ya kila siku. Huwezi kufika leo kusema mimi nishajua, sitaki elimu. Hapana. Elimu, kujielimisha ni kila siku. Kila siku, haichagui uzee wala ukijana. Mimi nilivyo hapa na muda mrefu kwenye industry, lakini lazima nijifunze kila kitu. Kwa hiyo inapotokea fursa kama hii lazima nije nijifunze. Singependa kuikosa. Na wewe pia itakapokuwa swala kama hili usipende kulikosa. Usijione kama unajua, haujajua bado. Ndio.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.